Kila uchao tukisema ya kwamba tunataka kuachana na ino story mzima ya kuhusiana na Tanzania, especially utekaji nyara ndani ya ile nchi, basi visanga vinazidi kujitokeza siku baada ya siku. Nikamwambia kama saa hii Tanzania imekuwa ama imewekwa ya kwamba ni place ama ni mahali ambapo sio salama mtu yote kusafiri endapo ametoka nje ya nchi, na ino yote imeletwa kwa sababu ya vile vyombo vya habari vya dunia ama serikali ambazo zina nguvu duniani kuingilia huno mzozo mzima wa wanaharakati kutoka Kenya ambao walikuwa wanaingia zao Tanzania na wakaweza kuzuiliwa pale airport, pamoja na yule mwanaharakati wa Uganda ambaye aliweza kushikwa na kubakwa na kurushwa mpakani wa Uganda na Tanzania, na vile vile pia yule mwanaharakati mwingine ambaye aliweza kushikwa na jeshi la polisi kama walivyojitambulisha kwenye hotel, na wakamchukua wakampiga na kumlazimisha ya kwamba aseme asante Mama Samia.
Ruto anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizer, na sio tu kwa BBT program, lakini kwa wakulima wetu, na tumeona kabisa kwamba output yamekuwa kiasi kikubwa.
Alionekana ya kwamba ameumizwa viungo vyake ule wakati ambapo aliachiliwa na kushukishwa zake mpakani ndani ya Mombasa kule ambao ni mpaka wa Tanzania na Kenya, of which vyombo vya habari pamoja na serikali ya United States of America, hawa ni Waamerika ambao wamekuja na kusema ya kwamba wanahitaji majibu sahihi kutoka nchi ya Tanzania kulingana ama wanataka kujua kwa nini hawa wanaharakati waliweza kurudishwa na ni kwa nini hawa wanaharakati wawili kutoka Uganda na Kenya, mmoja aliweza kubakwa na kupigwa na mwingine akapigwa kutolewa damu na kufanyiwa vitu ambavyo sio sahihi yeye kufanyiwa.
Kwa fertilizers na inputs na subsidy zimewaboost wakulima na hasa vijana katika.
Acha nikukumbushe tu bado vile vile kuna huyu ambaye ni bishop, na bado vile vile ni mwanasiasa ndani ya Tanzania ambaye anajiita Gwajima. Aliweza kuongea kitu kingine ambacho ni cha maana sana ambacho mimi kiliniingia kwenye akili kikweli. Na kabla sijamsikiza ama kabla hatujamsikia kwa sote, acha niseme nitoe tu mfano mmoja ambao yeye aliutoa na niusisitize hapa tu kwa kidogo. Gwajima amekuja na akasema kwamba amejaribu kueleza ile storia ya yule jamaa ambaye ni Mkenya ambaye anajiita Boniface Mwangi ambaye alishikwa zake hotelini akiwa yuko Dar es Salaam, ambapo kunao vijana ama watu waliojitokeza kwenye ile hoteli na kumbishia, kumlazimisha afungue mlango ili aweze kutoka nje. Na walijisemea ama walijitambulisha ya kwamba hao ni jeshi la polisi ama hao ni polisi ambao wameenda pale ili kwenda tafuta ulinzi ama kumfanyia ulinzi yule kijana. Ndio kijana akakataa kwa sababu alisema kwamba mimi niko salama hapa nilipo, niacheni mpaka kesho insha Allah, kama mna kitu ambacho mnataka kwangu mtakuja mje mnichukue, lakini sio saa hino usiku.
Inspection kwa usiku wa manane. Siwafunzi kazi, mimi naogopa tu. Huku Kenya watu wanapotezwa nchi hii. Watu wanashikwa wanapotezwa, mimi naogopa kupotezwa. Either you break the door because I'm not leaving. Itabidi mvunje mlango. Basi mimi sitoki, basi mimi sitoki. Sijafanya makosa yoyote, natoka niende wapi? Chumba nimelipia. Chumba si nimelipia? Nimefanya makosa? Kama sijafanya makosa unanitia nje nini? Assurance, kama sina makosa nataka kulala, wacha nilale. Tatizo gani? Umesema sina makosa. So have I committed an offense? Let's start there.
So baada ya hapa Gwajima amekuja ametuambia kwamba haiwezekani ama it's not possible endapo mtu anataka kuteka nyara mtu wengine ama jeshi la polisi linataka kuteka nyara mtu tofauti, aidha ni wa Kenya ama ni wa Uganda au ni wa Tanzania, yeyote yule ama jeshi lolote lile nchi yote lile, haliwezi likajitambulisha kwamba hilo ni jeshi la polisi, alafu mwisho wa siku yule mtu ambaye wamemfuata pale wamteke nyara. Automatically it's not possible, kwa sababu wanajua wazi kabisa wakisema hao ni jeshi la polisi, basi taswira kule nje itaonekana ya kwamba jeshi la polisi ndio limefanya ule uhalifu. Tumsikilize Gwajima anachokiongea hapo kwa kidogo.
Kwa mimi ni ushauri wangu tena wa muhimu kabisa. Hii itatusaidia sana. Nitoe mfano sasa, narudi kule nikotoka sasa. Kwa mfano hawa wanaopotea, nikupe mfano wanaotekwa na kupotea hawa, ikiwa kuna kikundi ambacho si idara ya usalama wa taifa, sio polisi, sio jeshi la magereza, sio jeshi la wananchi, kinawachukua hawa watu kinaondoka nacho. Halafu sasa hawa idara ya usalama wa taifa wanapofuatilia wakagundua kwamba hicho kimetumwa na mwanasiasa fulani mwenye mamlaka iliyowateua, hawezi kukishughulikia. Nakupa mfano, sijasema ni hivyo, nielewe vizuri. Nakupa mfano kwa sababu ni ngumu kuamini kwamba eti polisi anakwenda kumchukua mtu kwenye hoteli anajitambulisha mimi polisi.
Toka ndani, sisi tunataka kuhoji tu. Umejitambulisha wewe ni polisi, halafu huyu mtu anaokotwa ametupwa. Sasa si umejiexpose mwenyewe? Sioni kama kuna chombo cha kweli cha Kitanzania chenye uwezo wa kumchukua mtu kikajitambulisha au kikaenda kumtupa na kinamtupa huku kinamwambia aseme sema asante Samia. I don't believe. Vyombo vyetu they are so competent. Vijana wa idara ya usalama ni competent, polisi wetu ni competent, jeshi la wananchi ni competent, magereza ni competent. Ila mimi nahisi ninavyoona kunaweza kuwa na vikundi vya watu vinavyofanya hii kazi. Na kama vikundi hivyo ikitokea, ikiwa kama ikatokea vikundi vile, kwa mfano ni kikundi fulani, lakini aliye nyuma yake pengine ni yule kiongozi anayewateua hawa watu wa idara ya usalama taifa. Wakifuatilia, tumekukamata, nyamaza, itabidi anyamaze, asiponyamaza nje ya kazi. Hawa polisi wakifuatilia wagundua sio sisi, ni kikundi fulani, wakikataa kunyamaza nje ya kazi. Maana yake hatutakuwa na nchi. Ni lazima hawa wakuu wa vyombo tuwalinde ili waweze kusimamia nchi yetu sawasawa, tuwe na future iliyojaa baraka. Na pia damu kumwagia katika nchi ni laana pia. Tunaiingiza nchi yetu kwenye laana. Nitoe mfano, mimi natoa mifano ya kueleweka. Mfano kama huu, nikupe mfano kama huu. Na rafiki yangu mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan anaitwa Abduli. Ikatokea Abduli mtoto wa Mama Samia, wa mwenyekiti wangu, wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye. Kesho kaokotwa hana macho, unachukuliwa.
So kwa ufupi, wanaotaka kusikiza watasikiza, na wanaotaka kusifiwa bila kukashifiwa vile vile pia wataendelea kumtukana huyu ambaye ni mhubiri na ni mwanasiasa ndani ya Tanzania, kwa sababu bado still ameweza kuuliza maswali ambayo ni kakanyifu ama maswali ambayo ni mazito kwa Mama Samia ama kwa serikali ya Tanzania kwa umoja, na akapeana mfano ambao uko hai, akauliza, je, endapo mtoto wa Mama Samia ama endapo mtoto wa kiongozi mkuu ndani ya Tanzania akitekwa nyara, je, yule mzazi wa yule mtoto ambaye ametekwa nyara ana haki ya kuuliza, ama endapo mtu wake wa karibu ametekwa nyara anaweza akapaza sauti na akaongea, ama atanyamalizia tu vile vile yule mtoto atekwe nyara na whatever gonna happen it happen to yeye bila yeye kushughulishwa? So nitakukumbusha pia kabla hatujamregesha Gwajima endelee kutuendelezea hapa, kwa sababu ni maswala mazito ambayo aliyaibua jana, ambapo ilinibidi mimi AKG baada ya kwamba nimesema hizi story na chana nazo, nilisema lazima niziregeshe. Kwa sababu gani? Kuna maswala mazito ambayo yamejitokeza baada ya Gwajima kuongea zile statement zake ambazo aliziongelea jana na waandishi wa habari. Nikukumbushe tu kuna jamaa ambaye ni waziri ambaye alikuwa Kenya, ni waziri Attorney General ya before, ambapo huyu jamaa bana alikuwa na mtoto wake ndani ya Kenya ambapo alitekwa nyara. Ni kiongozi ambaye kama hana madaraka ya tatu kutoka kiongozi wa Kenya, madaraka ya nne of which ni president, vice president, the speaker, alafu huyu jamaa of which mtoto wake alitekwa nyara kama miezi 4 iliyopita kama sikosei, aliweza kutekwa nyara mtoto wake. Na baada ya kwamba mtoto wake ametekwa nyara, huyu jamaa alipiga simu direct mpaka kwa rais, kwa sababu rais alikuwa hayuko kwenye nchi wakati ule, na akampigia simu rais akamwambia ya kwamba mtoto wangu ametekwa nyara, tafadhali ulizia vile vyombo ambavyo vinahusika na usalama waweze kuangalia kama mmoja wa wale ambao wamewateka nyara hii siku za majuzi yupo mtoto ambaye anaitwa so and so and so, ni mtoto wangu, damu yangu, naomba sana rais aweze kuachiliwa. Rais William Samoei Ruto alimjibu huyu jamaa ambaye alikuwa Attorney General by that time, akamwambia ya kwamba nipe dakika kidogo niweze kumpigia mkuu wa majeshi nchini ili tuweze kufafanua tujue kweli ameshikwa au la. Na baada kama dakika 5 huyu rais aliweza kumpigia simu tena huyu jamaa ambaye pia vile vile kwenye serikali, na akamhakikishia kwamba mtoto wake ni mmoja wa wale watu ambao wametekwa nyara, lakini akamhakikishia kwamba atapeana kauli ama atapeana ile rule ya kwamba yule mtoto aweze kuachiliwa immediately. Na after 2 good hours yule mtoto alikuwa ameachiliwa na akarudi zake nyumbani. So huyu jamaa akasimama hadharani na akasema kwamba automatically hivi visa vyote ambavyo vinaendelea nchini Kenya vya utekwaji nyara, serikali inahusika kwa njia moja directly, hakuna cha indirectly. Kwa sababu gani? Yeye mtoto wake ametekwa nyara, na alipompigia rais Kauli yake ama rais alitoa ile sheria tuseme ama masharti magumu ya kwamba yule mtoto atolewe kwa sababu ni mmoja wa mtoto wa mtu wake ambaye yuko ndani ya serikali. So hii inatuonyesha nini? Ya kwamba kunao watu baadhi ambao wako ndani ya serikali ambao wanahusika kwa njia moja au nyingine kuteka nyara hawa watu, na bado vile vile kuna vikosi ambavyo vimeundwa ambavyo labda hata yule rais ambaye yuko pale juu, si Mama Samia, si William Samoei Ruto, si Kagame, si yule ambaye yuko kule Uganda Yoweri Museveni, labda hata hawajui vile vikosi vimeundwa na kina nani, lakini vile vikosi vinafanya uhalifu ambao ule uhalifu unaofanywa na vile vikosi, kelele zote ama lawama zote zinaenda kwa nani? Kwa kiongozi wa nchi. Na mwanadamu mwisho wa siku kiongozi wa nchi anapuuzia kwa sababu anajua wazi kabisa 100% yeye hajatuma mtu yoyote kwenda teka nyara mtu yoyote. Sasa you can just imagine like this lady from Uganda, huyu msichana kutoka Uganda, ambapo alikuja kwenye social media na akaanza kulalamika na kutoa machozi baada ya kwamba anasema alibakwa, yani alifanyiwa kitu ambacho sio sahihi ndani ya Tanzania. Na hivyo basi wale watu ambao walikuwa wanambaka na kumlazimisha afanye vitu ambavyo sio vya kibinadamu, baada ya kwamba amemweka kwenye custody, walikuwa wanamlazimisha kusema ya kwamba sema Mama Tanzania nakupenda, ama sema Mama Samia wewe ni mzuri, sema Mama Samia asante, sema Mama Samia things like this. So tunaona wazi kabisa kwamba kuna hao watu ambao wanafanya hivi vitu ambavyo hata labda, take my word, nimesema labda serikali husika yenyewe haifahamu, lakini kunao baadhi ya wale watu ambao ni chawa wa rais ambao wanajua hizi vitu lakini hawamwambii rais. Kuna kauli moja ambapo ilitokea ambapo kuna mmoja wa chawa wa marais nitasema, ama kiongozi ambaye sio mashuhuri sana na Tanzania, ambaye aliweza kutoa hotuba mbele ya rais ya kwamba endapo kuna watu ambao watakashifu serikali, basi endapo wakitekwa watu wengine wasiulize wametekwa wamepelekwa wapi.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
So unaona kauli kama hizi ni kauli ambazo ni mbovu sana, lakini kwa sababu zimeongelelewa na mtu ambaye yuko kwenye chama tawala inaonekana ni kauli ya kawaida tu. So tumwache Gwajima aweze kuendelea na kutumalizia kile kitu ambacho alikuwa ametuandalia sote kwa pamoja kuhusiana na mzozo mzima wa utekwaji nyara ndani ya Tanzania.
Nimepata orodha ya watu waliotekwa ndani ya miaka kadha wa kadha, almost watu 83. Huyu bwana anaitwa Bwana Ali Kibao. Watu wakaja pale Tegeta, kashushwa kwenye gari, watu wanaona, abiria wote wanaona, alafu akashushwa. Kesho yake kapatikana amekufa. Nataka nimuulize mtu yoyote, kama baba yako akishushwa mbele yako wewe mwenyewe, alafu kesho yake akapatikana amekufa, utajisikiaje? Tumeona juzi kule mtu anaitwa Mdude, ambaye na yeye watu wamekuja nyumbani kwake, wamevunja mlango, wamemchukua akiwa hai mbele ya familia yake, wameondoka naye, mpaka leo hakuna mtu anayejua yuko wapi. Unaweza ukanyamaza, kumbe unafuata wewe. Kwa hiyo haya mambo kwa kweli yamezidi kipimo. Huyu mwanaharakati wa Uganda, msichana anaitwa Agather Atuhaire, wamekuja hapa kwenye shughuli zao hizo za kuhudhuria sijui mahakamani. Huyo mtu amechukuliwa na watu waliojitambulisha ni kama watu wa vyombo. Mimi sina hakika kama watu wa vyombo, kwa sababu leo naongelea utekaji kwa ujumla. Nimemwona anaongea kwenye YouTube kwa uchungu kabisa kwamba akaenda mahali akavuliwa nguo, akafanyiwa udhalilishaji na akaenda kutupwa si mpakani. Sasa hebu tujaribu kuwaza kama angekuwa ni mama yako mzazi amechukuliwa, anavuliwa nguo, anadhalilishwa, anatupwa mahali, ungejisikiaje? Ni kina nani hawa wenye ujasiri? Huyu mwingine Boniface Mwangi. Boniface Mwangi naye mwanaharakati kutokea Kenya, ambaye naye alikuwa amekuja kuhudhuria kesi pale, kuhudhuria kwenye kesi. Boniface na yeye tumemuona sasa, nafikiri kwa Serena Hoteli. Watu wanabisha, wanajitambulisha kwamba ni watu wa viongozi wa vyombo vya dola.
Nimeona kwenye YouTube anaongea nao kwamba jamani, mmekuja usiku sana, njoni kesho nini na nini. Vyovyote vile ambavyo imekuwa, lakini sasa mtu amechukuliwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni vyombo vya dola, wameenda naye. Sasa baadaye mtu anaokotwa mpakani kule Horohoro Tanga. Sasa kunakuwa na picha gani sasa? Mimi siamini kabisa, nasema tena siamini kabisa kama kuna vyombo Tanzania kwa maana ya jeshi la polisi au idara ya
So yes, it is what it is. Hapa ni kwa KG Chipande. Tafadhali hakikisha kwamba unabonyeza subscription button hapo ili tuweze kuendelea kupata habari za motomoto kutoka nchi za East Africa kwa pamoja.